Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa Mwiba Mdogo sehemu ya 27 ilipoishia jana. Mpango namba 2 baada ya kusafisha askari wa nje ni kuizunguka kambi kisha kutega mabomu na kusogea mbali kidogo na kuyalipua. Kila aliyetaka kukimbia basi tungemrudisha kwa risasi. Tulitega mabomu kwa kuizunguka ile kambi. Wakati huo ndani ya kambi kulikuwa kunapigwa mziki kuonesha walikuwa wapo kwenye starehe. Ile ilitupa unafuu na kufanya kazi yetu kutokana na wao kupunguza umakini. Kila mmoja alikaa sehemu yake, macho yote yalikuwa kambini. Tukiwa tunasubiri, yaliingia magari mawili, mmoja Land Cruiser Old Model na Land Rover iliyokuwa imebeba askari zaidi ya 20. Gari liliingia hadi ndani kuonesha kulikuwa na wageni waalikwa katika sherehe ambayo hatukujua ni ya nini. Moyoni tulifurahi kwa kuamini tutakuwa tumepunguza nguvu kubwa ya waasi wa serikali na kulipa kisasi cha shoga yangu Rosie. Mabomu yalikuwa dakika 10. Muda ulipofika alianza kulipuka na kuwatia taharuki ndani wasijua mashambulizi yanatokea wapi. Kelele za kunusuru roho zao zilikuwa kubwa kuonesha kila mtu anahitaji kuishi, ila wao walijigeuza mungu watu kuchagua nani wa kuishi na nani hatakiwi kuishi. Hofu ilivyowatawala ilionyesha kabisa walipenda kuishi kuliko kufa, hivyo walitakiwa kufanya hivyo kwa watu wengine kwa kuwapora mali zao, kuwabaka na kuwaua. Kila aliyefanikiwa kutoka ndani ya kambi huku akiwaka moto tulimtuliza kwa risasi. Wakati kambi ikiwaka moto kila kona na kelele za maumivu zikiwa kubwa, nasi tulimimina mvua za risasi kukamilisha zoezi mpaka sauti zote zikakata na kuwa kimya. Rosie alitoka upande wake na kuja kunikumbatia kwa kunipongeza. Diana, sikutegemea jinsi ulivyokuwa ukimwaga njugu kwa mapozi. Nilijikuta na burudika kama producer mtengeneza biti ya amapiano. Hii kitu si mchezo, nilisema huku nikiibusu bunduki yangu IWI Teva. Diana, abe, tuingie ndani ya kambi tukahakikishe hatubakizi hata kitu kimoja. Kila atakayekuwa anapumua tunammalizia mbali. Sawa. Tulifanya zoezi lile kwa kuzunguka kambi nzima. Kila alionekana anapumua tulimmalizia. Kisha tulitega mabomu na kuyalipua ili kuhakikisha sehemu ile inabakia kama hakukuwahi kuwa na kambi kubwa ya waasi. Tulianza safari yetu ya usiku usiku hadi kwenye mji wa Makomia ambako tulipumzika kidogo kwa saa moja, kisha tuliendelea na safari yetu kwa saa 7 bila kupumzika, kisha tulipumzika kwa saa moja tena na kuendelea na safari. Tulifika kwetu saa 3 usiku tukiwa tumechoka sana. Rosie pamoja na umbile zuri alilojaliwa na Mungu, sumu ya kisasi moyoni mwake ili aligeuka mnyama hatari sana asiyeomba kukutana naye. Tuliendesha nyambizi kwa kupokezana, huku kila mmoja akimsifu mwenzake kwa umahiri wa hali ya juu kukimbiza nyambizi. Kwa vile tuliondoka tukiwa tumejiandaa, tulikula viazi vya kuchemsha na samaki wa kubanika na kulala. Tuliamka siku ya pili saa 7 mchana kutokana na kuchoka sana kwa kutembea zaidi ya saa 24 bila kupumzika. Kwa mtu aliyepitia mafunzo ya jeshi, haikuwa tatizo kwake. Mimi nilikumbuka zoezi la ruti machi jeshini. Kwa Rosie, yeye mafunzo aliyopewa na babu yalikuwa zaidi ya kikomando, alikuwa ipo vizuri sana. Niliamini pia nguvu ya kisasi iliyo moyoni mwake ilimsukuma kupambana bila kuchoka. Kujitoa kwa Rosie kuliniongezea nguvu ya kulipa kisasi na kuwa tayari kumshikisha adabu kila aliyehusika na vifo vya wazazi wangu. Baada ya chakula cha mchana tukiwa tumepumzika, Rosie hakuacha kunisifia nilichokifanya kwenye kambi ya waasi. Diana, nikikuangalia sikumalizi jinsi ulivyo. Akishambulia kama unapiga kinanda na kujikuta ukinipandisha mzuka nami kujibu mapigo. Yaani watu wawili tulikuwa kama jeshi la watu 100. Asante shoga, Uwezo wako ndio chachu ya mimi kufanya niliyoyafanya. Umeniongezea maarifa mengi. Nina imani ningemkuta babu nami ningeiva kama wewe. Pia vita ni kali, si vita ni akili, si nguvu. Unajua nini Diana? Niambie. Nimevamia kambi nyingi siku za nyuma nikiwa na babu, lakini kazi moja tena ngumu na wewe imekuwa nyepesi sana. Mafunzo ya kijeshi yamekusaidia sana. Kingine, una shabaha. Nina imani kila risasi iliyotoka iliondoka na roho ya mtu. Rozi alinipakulia minyama. Nashukuru, lakini wewe shoga yangu ni zaidi. Mipango yote ulipanga wewe, mimi nilikuwa mtekelezaji tu, naye nilimwagia maua yake. Nashukuru sana shoga yangu, umeniwezesha kulipa kisasi changu. Nina imani kwa vile kulikuwa na sherehe, basi viongozi wao wote walikuwepo na kambi nyingine kubwa, viongozi na baadhi ya askari wao walikuwepo, hivyo tumeua ndege wengi kwa jiwe moja. Kwa hesabu zangu zimekwenda haraka sana, tofauti na nilivyofikiria. Mpango wangu ulikuwa kuwapunguza mmoja mmoja, sikutegemea kumaliza mchezo kwa haraka vile. Kwangu kazi nimemaliza, natakiwa kuishi maisha mengine kabisa ya kumtumikia Mungu. Hata mimi nikimalizana na wabaya wangu nitajikita kumtumikia Mungu kwa vile nitakuwa nimetimiza kisasi changu cha haki kisicho na dhambi mbele ya Mungu. Sasa shoga yangu, nina imani nao unataka kulipiza kisasi chako kwenye kambi ya Bonta ili nawe uwahi nyumbani Tanzania kumalizana na wabaya wako. Hilo umenena, kwa vile kazi tuliyofanya ilikuwa kubwa. Tupumzike kwa siku mbili, kisha tuvamie Ancuabe ambako tutamaliza nao, kila mtu aendelee na mengine. Kwako najua umemalizana nao, bado kwangu, yaani ndiyo kwanza mkoko unaalika maua. Diana, kama ingekuwa kazi kubwa tungeongozana, lakini kazi yako inataka akili nyingi sana. Utawaua mmoja mmoja baada ya mwingine kama kuku wenye mdondo. Kivipi? Wale watu unatakiwa kufuatilia nyendo zao, kisha tumia udhaifu wao kuwamaliza. Hakikisha unaratibu mipango yako na kupita mule mule. Kwa vile una utundu wa teknolojia, utacheza na kamera zao mapema kabla ya tukio. Unaweza kuwa mmoja baada ya mwingine kwa siku moja. Unajua nini Rose? Niambie. Wale jamaa kabla ya kuwaua lazima walipe pesa waliotudhulumu mara mbili yake, kisha kifo kinafuata. Utafanyaje? Nilimweleza mipango yangu ambayo nilipanga muda mrefu kama ingekwenda kama nilivyotaka. Baada ya kumpa mpango wangu Rose alinipigia makofi na kusema, kweli umekuiva kisawasawa. Unajua nini? Niambie. Uwezo wako wa kutengeneza mitego mwepesi ambayo inatakiwa akili ya ziada. Sumu ulizonielekeza hakika nitaweza kuwaua wote kwa siku moja. Vilevile najua huenda mpango wako usifanikiwe kwa 100%. Unaweza kutumia mikono au kisu, risasi isitumike inapobidi. Kamati ya akili yangu, baada ya kujua kutumia silaha ya kila aina, nilipanga kuwaua kwa risasi nyingi kila mmoja, lakini hizi sumu ulizonifundisha zitakamilisha kisasi zaidi na cha mama. Mmoja tu yule mshenzi Balize aliyemuua baba kwa visu vingi lazima afe kwa mvua ya risasi. Kama wale wengine watakufa kwa sumu, kwa nini yeye umuue kwa risasi? Nina imani italingana na kifo cha baba kwa kuchafua mwili risasi zisizo na idadi. Diana, kama utaweza kumfikia risasi za nini? Unataka naye nimuue kwa sumu, moyo wangu hautaridhika. Hapana, tunataka jino kwa jino, kama tulivyoangamiza wauaji wa wazazi wangu waliowaua kwa moto, nao tumewaua kwa moto. Kwa hiyo naye afe kwa kisu? Ndiyo maana yake. Ningekuwa mimi ningemgeuza chujio la nazi. Wao, ndiyo maana nakupenda bure. Kweli Lazima afe kwa kisu kama baba. Tena kisu chako kwa mbele kiwe kimechongoka kama mkuki, kila atakapotelemsha pigo kinatoboa. Imeisha hiyo. Kweli kisasi kitakuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Nina imani nawe moyo wako utatulia kama wangu, kwa vile kisasi chetu hakina dhambi. Shoga, Rozi aliniita. Abe, nimekumbuka, alisema huku akielekea ndani na kurudi na kisu chenye rangi ya shaba kilichokuwa kwenye ala yake. Umekumbuka huu nyama wa babu? Kwa jinsi unavyotaka kulipa kisasi chako kinakufaa sana. Nilipokea na kukitoa kwenye ala yake. Kilikuwa kisu imara chenye ncha kali. Nilijikuta nikinyanyuka nilipokaa na kumkumbatia Rozi kwa furaha. Asante shoga, Mungu alitukutanisha kwa kusudi maalum. Hata mimi naamini hivyo. Siku ile niliitumia kuingia porini kutafuta miti na nyoka kwa ajili ya kutengeneza sumu hatari ambaye ikigusana na damu inachukua dakika 3 mpaka 5 mtu kufa. Unaweza kufuatilia hadithi hii kupitia tovuti ya Mwananchi, vilevile katika Mwananchi Digital, mtandao wa YouTube. Imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital. Karibu, endelea kufuatilia, itaendelea tena wiki ijayo.